Oh, inakuaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself, Shneda Infos. I'm ready kudondoshia stori zote ambazo zimepata mashavu ya kusikika leo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. E bana, kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, Director Hanscana alianzisha mjadala mmoja mzito sana kuhusiana na wasanii kununua views, watazamaji kwenye mtandao huo wa YouTube, na akatoa pale maelezo kadhaa jinsi ya wasanii wanavyonunua hao views. Sasa kwenye line tupo na mtaalamu haya mambo anaitwa Mx Carter na anatunyoshea maelezo zaidi kuhusu huu mchongo wa wasanii kununua views kwenye mtandao wa YouTube. E bana, Mx Carter, malizana na hii hapa kesi.
Mi nafikiri Hanscana alikuwa yuko sahihi kwa namna moja au nyingine, lakini pia hii biashara kidogo imekuwa na vitu vingi sana sasa hivi. Mfano naweza nikasema kwamba msanii ananunua vipi views. Kuna website mbalimbali ambazo zinatengeneza robots ambao ni viewers na YouTube kama YouTube wenyewe si kitu ambacho wanakubaliana nacho. Kwa hiyo kuna kipindi waliweza kuweka ugumu kwenye hili swala. Na ndo kipindi hicho ambacho hata ukiangalia sasa hivi au ukitembelea hizo website kununua viewers imekuwa ni bei sana sasa hivi, lakini kama mtu anajiweza watu wananunua. Na athari za kuweza kufanya hiki kitu kikawa na mieyusho kwako wewe ni kwamba, au kwa msanii ni kwamba mara nyingi inatokea YouTube anaweza kama kupitia hizi viewers za wasanii au za channel ambazo zipo katika platform yao. Kwa mara nyingi wanazipitiaga, wakizipitia unaweza ukashangaa viewers wako wamepungua. Kwa wakipungua wanatolewa wale feki. Na kitu kingine, gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo wapo watu still bado wanafanya, lakini pia kwa watu ambao biashara yao ni ngumu au hawana kipato inakuwa ngumu sana kufanya. Soko la wasanii nalizungumzia kwamba soko mbili linakuwa na watu wanapata hela kupitia hizi digital platform including YouTube, lakini kuna digital platform nyingi sana, na tukiweza tukajitahidi kuangalia kutupia macho pia kwenye platform zingine, hizi streaming site za watu ambao wanalipia na vitu kama hivyo, zenyewe zina hela zaidi kuliko YouTube. Lakini so far ukiangalia soko la YouTube watu wanajitahidi, yani kwamba sisi mashabiki tunaangalia video na wasanii pia wanaweza kuingiza at least kipato fulani, lakini naweza kusema kwamba average ya msanii kuingiza kipato kwenye YouTube ni ndogo kutokana na advertisers ambao wana advertise kwenye hizi nchi zetu, na ndipo ambapo sisi tunapata viewers wengi ni ndogo sana. Kwa hiyo compare to nchi zingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tukijitahidi pia kutengeneza mashabiki wa nchi zingine wakaangalia huko diaspora, watu wakaangalia, itakuwa nzuri sana kwa msanii na watu wanaweza kutengeneza pesa nyingi zaidi ya sasa hivi. Asante.